Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa ni mdau huyu hapa ni mdau bwana wa Harmonize Konde Boy, anakwenda kwa jina la ABIKUBANGA, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na influence kubwa sana na mtu ambaye kiukweli inaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba anamsupport Harmonize kwa hali na mali. Sasa hivi karibuni ni kwamba bwana, kama unakumbuka vizuri bwana Diamond Platnumz bwana amefanya interview, na interview hii bwana alikuwa anazungumza directly na mashabiki na watu ambao wamejitokeza katika ile premiere launch ya nyimbo ambazo zipo katika album, katika EP yake ya 4, First of All, ambapo mule ndani bwana ni kwamba ilifanyika pale Mlimani City jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Cinemax, yani sehemu ambayo watu waga wanakwenda kwa ajili ya kutazama movie. Hapo ndipo ilikuwa sehemu ambayo Diamond Platnumz alikuwa akilaunch hizo, akipremiere hizo video za ngoma zake ambazo zipo katika album yake hiyo, katika hiyo EP yake ya 4. Na baada ya kufanya hivyo alipata nafasi ya kuzungumza mawili matatu, kuulizwa maswali na watu ambao walikuwa wamejitokeza maeneo hilo kwa lengo la kushuhudia premiere ya video za msanii huyo Diamond Platnumz, music video tunazungumzia ambazo zipo katika album, katika EP yake hiyo ya 4. So pale bwana alizungumza vitu vingi sana, ameongea pointi nyingi sana, lakini kuna muda akagusia issue ya wasanii, yani wawe wanapendana, wawe wanasapotiana kama vile ambavyo wasanii wa nje wanavyosapotiana. Akatolea mfano kwamba iwapo kama yule jamaa ambaye ameimba akachuu akachuu akachuu, angekuwa ni Mtanzania kama vile Mbosso ndo angetoa ile nyimbo ya akachuu, basi angetukanwa mpaka basi, lakini kwa vile imefanyika na msanii kutoka nje ya Tanzania, basi wabongo pia wameotokea kuipenda na kuisapoti na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho yeye mwenyewe Diamond Platnumz anaona kwamba hakiko sawa, yani anatakiwa wasanii wasapotiane. Lakini kipindi anazungumzia swala hilo la wasanii na Watanzania wasapoti vitu vya nyumbani au wasapoti wasanii wao wa nyumbani, akasema kwamba hata kama msanii akiimba wimbo akafanya ko ko ko, basi wewe msapoti tu. Sasa hiyo issue ikawa imeinua maneno mengi sana, watu wakawa wameisha noti kwamba Diamond Platnumz bwana hapo alikuwa anamlenga Harmonize kwa sababu Harmonize ndiye ambaye katika nyimbo zake huaga anaanza kwa kukohoa, na Diamond akasema kwamba kama msanii akifanya wewe support tu. Kwa hiyo watu wakawa wamesha noti kwamba hapo lilikuwa ni dongo kwa Harmonize Konde Boy, kwa sababu yeye ngoma zake almost ngoma nyingi sana ambazo Harmonize anafanya huaga anaanza kwa staili hiyo ya kukohoa. Mpaka sasa hivi bwana, hiyo imekuwa kama vile signature move yake, yani kwamba Harmonize bwana katika ngoma zake watu wameshazoea kwamba huaga ana hiyo tendency ya kukohoa. Diamond alizungumza hivi, hebu msikilize.
Anaweza akatoa nyimbo tu, wewe support. Anaweza akatoa nyimbo tu, wewe support. Huwezi kujua inafika wapi.
Yeah, so watu wakawa wamesha note kwamba hilo ni dongo la Harmonize. Sasa ABIKUBANGA bwana ameruka nayo hii, amesema kwamba Diamond bwana ameshafanya party tatu. Of course kweli kabisa katika launch ya EP yake hiyo ya 4, Diamond bwana amefanya party tatu. Amefanya party ya kwanza, then akafanya tena party nyingine. Alifanya listening party and then akafanya tena party nyingine pale Element, afu akafanya tena party nyingine kwenye boti, na hivi karibuni tena amefanya tena kama party fulani hivi, lakini hii ni premiere ya music video ambazo zipo katika albamu hiyo ya 4. So ni kwamba kwa mujibu wa ABIKUBANGA amedai kwamba hizo show zote za promotion ya hiyo EP yake ya 4 Diamond Platnumz ni kwamba zote zimebuma, ikabidi amzungumzie Harmonize ili apate kutrend. Yani kitendo cha Diamond kudondosha hicho kijembe kwa Harmonize, alikuwa anafanya hivyo makusudi ili apate kutrend. Kwa mujibu wa ABIKUBANGA amezungumza hayo, hebu msikilize hapa.
Yaani wewe ukishazoea umimi hautaacha asili yako au vipi?
Sorry. Kuna video hapo nataka umsikilize ABIKUBANGA akiwa anazungumzia swala hili.
Show ya kwanza, show ya kwanza imebuma, show ya pili imebuma, show ya tatu mjomba akaona acha kwanza nikohoe ili niweze kutrend. Akaona bora akohoe ili aweze kutrend, eti oh, tunaimba nyimbo za Kiingereza sasa hivi kwa sababu tuna target soko la nje. Sasa kama Konde Boys album ya kwanza mikwaju tupu ya Kiingereza, album ya pili mikwaju tupu ya Kiingereza, nyinyi ndio mnakumbuka saa hizi? Sasa mna ukubwa gani?
Mnalazimisha trending. Msanii ukishafeli na kuwa umefeli tu, hata ukafanya video chini ya bahari hamna jambo. Show ya kwanza imebuma, show ya pili imebuma, show ya tatu mjomba akaona acha kwanza nikohoe ili niweze kutrend. Akaona bora akohoe ili aweze kutrend, eti oh, tunaimba nyimbo za Kiingereza sasa hivi kwa sababu tuna target soko la nje. Sasa kama Konde Boys album ya kwanza mikwaju tupu ya Kiingereza, album ya pili mikwaju tupu ya Kiingereza, nyinyi ndio mnakumbuka sasa hizi? Sasa mna ukubwa gani? Hamna kitu, mnalazimisha trending. Msanii ukishafeli na kuwa umefeli tu, hata ukafanya video chini ya bahari hamna jambo. Utalazimisha trending, wewe trending hailazimishwi. Yaani kuna baadhi ya vitu ukifanya yenyewe inaenda tu automatically. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya ABIKUBANGA kuhusiana na hilo swala la Diamond Platnumz kutupa kijembe, kumtupia kijembe Harmonize kwa kugusia hiyo issue ya kukohoa, ambapo ABIKUBANGA bwana amedai kwamba ile ilikuwa tu ni trending strategy, yani Diamond alikuwa anatafuta mbinu ya kuweza kutrend, kuzungumziwa katika page tofauti tofauti, kwa mujibu wake yeye ABIKUBANGA, na ndo akadai kwamba ndo maana Diamond pale akasema kwamba akagusia issue ya Harmonize, lengo ni kwamba ili apate airtime ya kuzungumziwa. So kwa mujibu wa ABIKUBANGA, baada ya kuposti hiyo video bwana, hapa chini akaandika kwamba Sadala hashtui tena, kazi kununua akaunti ili apostiwe. So hicho ndio kitu ambacho ameandika ABIKUBANGA katika caption. Lakini pia vile vile watu ni wengi sana kiukweli ambao wamekuja kutoa maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Palu Kuu amesema kwamba bwana jeshi namkubali, maana yeye ni jeshi, anaga ubaya kooa mpaka Mondi kasema, yani Konde Boy number 1. Hata huku DRC kwetu tunamkubali sana jeshi. Huyu nadhani atakuwa ni Mkongo kutoka DRC, ameandika hivyo. Hiyo ni comment yake au ni maoni. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Machicha Shaibu amesema kwamba bwana do amesema kwamba du bro hapa amechinja kabisa, Sadala hana raha kabisa huko aliko. Joseph Michael anasema kwamba hata hivyo bado haja trend, kimetrend kikohozi cha Konde kuliko mengine yote. Okay, maneno hayo. Huyu hapa anaitwa Didi underscore bora amesema bwana haya bwana baadaye. Kuna mtu mwingine anasema bwana hatari na nusu, asikwambie mtu. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli anamkopi sana mfalme wake. Haya bwana baadaye. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aisha Ali Saida anasema kwamba bwana ya tatizo kusema huwezi kushinda mtu na wewe ana raha. Na wewe una raha bila kumsema Mondi, ndio ugali wako ulipo. Msema usipomsema uli ukashiba mzee baba, pigana na maisha yako. Ameandika hivyo huyu mtu mwingine hapa amekuja kumcrush ABIKUBANGA. Kuna mtu mwingine anasema wewe bwana Bakhresa vipi maroboti? Kuna mtu mwingine anasema wewe bwana namkubali sana huyu mwana. Haya bwana baadaye. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kimetrend kikohozi kuliko jambo lenyewe. Bwana hayo ni maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau na pia tuwekee maoni yako katika comment section. Nahisi kwamba Diamond alivyomzungumzia Harmonize au alivyotupa kijembe kwa Harmonize alikuwa lengo lake ni kutrend au ni nini au kuchekesha tu watu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.